Goli kidali asilia.
Achia, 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 achia. Hapa pana dawa nini? Mbona unapagusagusa sana mzee?
Hamna dawa. Wapi huku?
Pana nini?
Huku umeona?
Pana chaji.
Kuna chaji.
Unaweka vitu. Mambo yao.
Mambo yao.
Ududu mwingi.
Dudu mwingi.
Hatari. Eh bwana, sasa saa 1 Yanga yako iko na Kaizer Chiefs hapa kina Chivavero. Yanga Mayele.
Mzee wa kutetema.
Yumo hayumo?
Yumo leo anatuaga.
Mmekubali kwamba mambo yaishe?
Mambo yaishi.
Kwa Mayele bye bye.
Bye Mayele bye.
Yanga bila Mayele unaiona wapi?
Yanga bila Mayele bwana naiona ya kwanza kwangu naiona kama nzuri.
Pengo
Kwanza kuna forward alokuja ndio atakuja kufanya vizuri zaidi ya Mayele.
forward gani huko kutoka wapi? Mpaka sasa sijasikia mshambuliaji mwenyewe hajatangazwa. Msuva nani?
Hapo sasa matukio sasa tutayaona baadaye kama mchezaji upo au hayupo.
Lakini kuna mshambuliaji atakuja kuziba nafasi ya Mayele.
Yeah.
Anakuja mwamba kabisa.
Anakuja mwamba.
Kwa hiyo nafasi ya Mayele ama izibwe, si ndio?
Lazima izibwe.
Tuje kwenye swali la msingi. Hii ni tamasha lako la ngapi la mwananchi kwanza?
Ili tamasha
Kwako wewe ni tamasha lako la ngapi unakuja hapa?
langu la kwanza.
Tangu umezaliwa kwenye tumbo la mamako mzazi, leo ndo mara ya kwanza unakuja kwenye kilele cha wananchi, si ndio?
Yeah.
Leo kitu gani kizuri kinakuvuta kuja hapa leo? Unaamini nini kinaenda kutokea kizuri hapa?
Kizuri kipo, kizuri kichaguliwi. Hata ukichagua mwanamke mzee sawa ni wa kwako.
Mwanamke mzee tena wa kwako huyo.
Yeah. Wa kwako wewe.
Mwanamke mzee kizuri.
Kitu kizuri iko. Yeah.
Bwana, dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili lile hapa tumeliona. Ameingia pale Fred Gift kutoka nchini Uganda, ameingia Kibabaje, ameingia Jonas Gerald Mkude, wameingia watu wengi sana. Ni usajili gani ambao kwako unasema wow?
Usajili kwangu nasema wao. Usajili kwangu naona kwangu mzuri sana. Naona kaingia kijana mmoja leo mwandika nyuma huku Chivaviro. Naona na mchezo wake.
Skudu.
Nimeandika Skudu, nimeandika na mechi ijayo nyingine kama ligi ikianza nitamwandika Jerasi Mkude.
Hapa nyuma umeonekana nyuma, hebu geuka. Bwana mtazamaji wa Lokoma, jezi nambari 6, jezi ya Skudu ndo hii. Kwa hiyo nataka unipe ujumbe mfupi sana. Kwako Skudu, umempokeaje Skudu usajili wake?
Usajili wake nimepokea mzuri sana. Yeah.
Na unaamini atafanya vitu, si ndio?
Atafanya vitu.
Au sio?
Yeah.
Unaingia geti gani kwanza?
Mimi naingia geti hapo la chini.
Hapa unaingia wewe.
Ile doli.
Ile ndio geti lako unaingia wewe. Baada ya mechi tukutafuta tupige stories zingine, au sio?
Haya sawa, asante.
Haina noma, hii ni Lokoma TV, tuko live mubashara kabisa na huyu ni shabiki mwingine wa klabu ya Simba, ya klabu ya Yanga ambaye anakwenda kuzungumza mambo mengi. Amesema kwamba kwake yeye Skudu amemfurahisha sana, lakini baadaye ataandika Gerald hapa Mkude mwenyewe. Bwana mzee wazangu.
Yeah.
Bwana twende ndani, twende ndani, twende ndani. Shukrani sana mzee wangu, tumeongea poa sana. Sasa basi nataka tuzungumze, nataka nisome comment chache kama zipo. Kama zipo nipe nisome chache kidogo. Alafu nikitaka kuongea kidogo na mwanangu mwingine wa klabu ya Simba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.